Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both Kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
It's another beautiful Wednesday. Happy Eid Mubarak kwa wote, and we on Refresh once again. And tupo na Nuh Mziwanda leo, ana kazi yake mpya akaachia ngoma inayoitwa Kitu na Box ambayo amemshirikisha the King of R&B Ben Pol, kazi ambayo ameizungumzia kwenye Refresh leo. But apart from that, few days ago Shilole alipost picha ya mjengo wake on Instagram, na picha hiyo inaonyesha mjengo huo wa Shishi upo katika stage ya mwisho ya kumalizika. And according to Nuh Mziwanda, amedai kuplay part kwenye kujenga mjengo huo wa Shishi. Msikilize hapa on Refresh ya Wasafi TV.
Yeah, tulinunua wote. Yeah, tulinunua tukiwa wote. Nakumbuka tulikuwa wote, tukawa na hela, tukaenda hadi kule, tukamalizana na yule jamaa. Yaani tulikuwa wote, mishemishe zote tulikuwa wote. Yeah. No, I can't, sababu yule mtoto wa kike unajua, afu mimi nilikuwa ni mwanaume kama baba. So nitakapoanza kukaa kuanza kudai sijui mimi hapa nilichangia hiki, mimi niliongea hiki, nitaonekana huyu naye vipi? Kwa hiyo mwache move on. Mwache move on, yule ni mtoto wa kike anahitaji atunzwe, umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo mimi sihusiki tena na wala sidai chochote wala kutaka kujua chochote kuhusu nyumba yake.
Another thing, Nuh Mziwanda, baada ya kuachana na Shishi na Mama Anya, una bang na nani kwa sasa?
I'm single.
Really?
Yeah, really I'm single. Sina mwanamke yoyote.
Kwa nini?
Sihitaji kwa sasa.
Huna mwanamke yote?
Na wala sihitaji kwa sasa.
Kwa nini?
Basi tu ijue inatokea. Mimi mwanangu pia ananitosheleza, mamangu na mwanangu ananitosheleza sana kwa sasa. Maana sababu nishaoa, nishakuwa na girlfriend, nishakuwa na uchumba, nishafanya vitu vingi tayari. Umeelewa? Kwa hiyo sina haja kukurupuka wala kuonesha sasa hivi mimi na mwanamke fulani au mimi nafanya kitu fulani. No. Nishafanya vitu watu washaviona, vishaisha. What next? Umeelewa? Ndio hicho ambacho mimi na focus sasa hivi. Kwa hiyo masuala ya wanawake sijui nini nini nini, sipo huko.
Refresh.